Hapa yani, unapata lipa hapa kwa Tigo Pesa kwa urahisi. Isitoshe pia kusahau, pia tunafanya huduma ya luku, unakuja unanunua luku kwa ajili ya kupata umeme hiyo tunafanya
Jororia mangima mosuru gi lieti monwang'ore kuondego.
pia kama kupata huduma ya banking, yani sim banking, CRDB, yani
Waturi koa Kochuna Kagwa Kakseru Rorya mangima. Mosuru gi jomotho mane kalo morigo.
unasogea pale bosi hapa
Nyasaye oket chunygi kama okwe.
kabisa. Unaambiwa Tigo Pesa ni zaidi ya pesa, na ni pesa ni pesa safi Tigo.
Wan achiel jororia wetewa. Maduong' to ni Nyasaye omiu teko mar uvumilivu
Pia kama Airtel tunatoa kidijitali kwenye laini yako kama ni yoyote, bila kusahau pia kama ulisahau namba ya simu ya Tigo Pesa, unakuja tunafanya pin reset haraka.
kod joma owuok e kindwago. Lakini maduong' to wabedu gachiel gi kwe
Hiyo ni Tigo safi Tanzania.
kuom joma owuok irwago.
Tuko pale hapa za Mkongani kwa ajili ya kuweza kukusaidia ewe Mtanzania.
Wawacho ni wan achiel e kind seche matek kama.
Bila kusahau pia tunatoa fursa, yaani kwa wale vijana ambao hawana kazi ya kufanya, yaani tunawapa fursa ya kupata pesa zaidi kutoka Tigo.
Nyasaye omiyowa teko, wan achiel jororia wetewa.
Kwa maelezo zaidi unasogea ndani kwenye shop yetu ili uweze kupata
Achiel kuom achiel maduong' madana wachi to ni wabeduru gachiel mondo miyo
zaidi. Ofa kabambe pamoja na pande hizi hapa za Mkongani.
wane kaka achiel wanyalo konyowa
Karibu tupate huduma safi kabisa kama hiyo.
wanwang' kivuko maber manigi uwezo maber mok nyal hatarisha ngimawa kamano.
Usajili laini kwa mfumo wa alama za vidole, pia kukamilisha laini yako ya Tigo kwa mfumo wa alama za vidole kwa urahisi.
Nikech Rorya kaka Rorya wang'eyo mori no wang'eyo, to seche ma mori opong'
Na pia kama ulivyosahau laini yako ya Tigo, unasogea pande hizi hapa unapata kurudisha laini yako chapu kwa haraka.
to pi manie kanyo dhi e nam kocha, to kendo en pi mamol kuom teko maduong'.
Hiyo ni huduma Tigo Customer Service pande hizi hapa. Isitoshe pia tunauza simu smartphone, pia tunauza simu ndogo
Kwa hiyo wabedu gachiel mit wane kaka inyalo losi kivuko maber manyalo miyowa uwezekano maber mar kalo kanyo ma onge wasiwasi moro amora.
unaipata Tigo. Usisahau pia memory card hapa flash card kwa wale wanaopenda Tigo Pesa unaipata pande hizi hapa unapata lipa Tigo Pesa kwa urahisi.
Lakini achiel kuom achiel wanyalo wacho mana ni wabed gachiel.
Isitoshe pia kusahau, pia tunafanya huduma ya luku, unakuja unanunua luku kwa ajili ya kupata umeme
Achiel ema kwabedo godo wanyalo nwang'o kaka inyalo los
kwa urahisi zaidi. Isitoshe pia kama kupata huduma ya sim banking, yani
kivuko ma kata ng'ato oa kama oaye kodwa kalo kanyo to en gi oonge wasiwasi mar kalo kuondego.
CRDB kwa urahisi. Unasogea pale bosi hapa unapata kabisa.
Nikech wang'eyo ni ka ng'ama wang'eyo ni nitiere kivuko au daraja mani Wategi, lakini ok
Unaambiwa Tigo Pesa ni zaidi ya pesa, pesa kutoka Tigo. Pia tunatoa kidijitali kwenye laini yako kama ni yoyote.
nyal a Waturi au Kagwa Ochuna tidwa dhi Kakseru, otherwise in gi tiendi tiyudo ni iluor Wategi, to kama idhiye to dho Mori.
Kusahau pia kama ulisahau Tigo Pesa, unakuja tunafanya pin reset Hiyo ni Tigo safi Tanzania. Hizi hapa za Mkongani kwa ajili ya kuweza kukusaidia ewe Mtanzania.
Kuom mano onge ng'ama nyalo timo kamano nikech
Bila kusahau pia tunatoa yaani kwa wale vijana ambao bado hawana kazi
kama odhiye to chiegni to ochako oluor Wategi kocha, to oonge kata ndiga, oonge kata mana pikipiki, kata mana gari, en mana gi tiende to odich yo Kakseru.
fursa ya Tigo. Kwa maelezo unasogea yetu ili uweze
Chuno ni kama obo nwang'o monyalo bedo ni maber ne monyalo kalo maber to Mori. Lakini koro Mori kanyo onge kivuko ma ng'ato ka pi opong' kaka nopong' kaka waneno jopiny.
ofa kabambe Karibu upate huduma safi hiyo.
Ihatarisha ngimani in owuon kwa kulingana gi kama idhiye.
Kwa mfumo wa pia kukamilisha laini kwa mfumo wa alama
Ok nyal luoro Wategi ting'e ni idhi yo Mori au idhi yo Randa.
Pande hizi hapa unapata kurudisha laini yako chapu.
Jopiny wabedu gachiel wane kaka nyalo nenore kulingana gi uongozi masani mantiere kuondego.
Hiyo ni huduma Tigo Customer Service pande hizi hapa. Isitoshe pia tunauza simu smartphone, tunauza simu ndogo
Ang'e ni gin joma winjo maber, gichung' ne wa maber mondo omiyo wanwang' kaka
wetu.
wanyalo nwang'o
Memory card ukipata pande hizi hapa flash pamoja na kwa wale wanaopenda hiyo Tigo Pesa unaipata pande hizi hapa, unapata lipa
yo maber maonge pingruok yoyote. Asanteni sana wana Rorya, lakini tuko pamoja kwa mifumo yote ambayo ipo, na Mungu atupe tu uwezekano na nguvu, pia tutie nguvu katika majanga au matatizo yaliyotokea hapo nyumbani Rorya.
Isitoshe pia kusahau, tunafanya huduma ya unanunua kupata hiyo tunafanya zaidi. Isitoshe pia
Tuweni na moja na serikali yetu, nafikiri ni sikivu kabisa, ikiongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu ametusikiliza, na pia mifumo yote iko wazi wazi.
sim banking, CRDB,
Lakini Rorya kama Rorya, jamani, kivuko Mori. Yani kivuko cha Mori kwa ujumla, utumiaji wa kivuko sio yani sawa sana kama wewe utachukua mkeka au jamvi na kuitandika juu ya maji alafu unapita. Sio kivuko ambacho wewe unaweza ukavuka ikawa ni sahihi kwako kabisa kabisa kabisa. Na kwa kulingana mifumo ya sasa hivi na mvua zinazonyesha na maji yanavyojaa pale ni tatizo, ni tatizo. Alafu kwa bahati nzuri nimeshawahi kupita kwa kipindi cha zamani sana hapo, lakini kwa kipindi hiki na yale maji ambayo yamejaa na mifumo inayotumika kwa kuvuka ni ngumu. Inawezekana mtu anatoka pale Ochuna labda Uchuna Buturi au Marasibora, Kagwa, Nyanchabakenye, kote huko anataka aende labda kwa Kiseru, aende Kiseru huko, aweza kapita Utegi wakati ajua pale kuna mifumo ambayo yeye anaweza akaitumia na akafika kwa haraka anapotaka. Kivuko tunajua ipo Utegi, lakini kwa Utegi na mtu anayekaa labda Chereche azunguke Utegi ndio arudi anapoenda labda Randa, ni muda kidogo, ni muda kidogo. Na ndio maana yeye sasa anachofanya ni kuangalia atumie labda shortcut pale, kwa sababu ametoka labda Ochuna anaenda Randa, hawezi akavuka kule nanili, hawezi akazunguka Utegi, ni issue ambayo ni ngumu. Na mifumo ambayo inatumika pale yani hata kama ni wewe itakuwa kwanza uwe na roho ngumu, unaweza ukajikuta unagaili hata safari yako sana. Hapana jamani, basi tuweni na umoja, tufanyeni kitu ambacho kinaweza. Kwa ukisema utengeneze kitu hata wewe inakusaidia hata kama ni wewe sasa umetoka labda kwa mfano, yani umetoka labda unapotoka unataka kuvuka pale ni ngumu, una roho ndogo, huwezi ukavuka pale. Ni sasa yani mto, yani kwa mtu ambaye hajui mto tunaita huo mto huo ni sawasawa, nisitoe mfano wake kwa hapa Dar es Salaam hapa ni sawa na mto Msimbazi. Huo mto Mori ni sawa na mto Msimbazi. Sasa mto Msimbazi kama mto Msimbazi, hebu sasa tuangalie sasa, imejaa mnavyojua imejaa, alafu mnatumia mashua, mtumbwi, na ule mtumbwi ni yani unajua kuna mtumbwi na kuna jimtumbwi. Kwa hiyo maana ule jimtumbwi ni kwamba mnachukua kamba mnafunga huku na huku, alafu and then anavuta wa huku na kule. Sasa yani we mwenyewe yani unasema tu unashika tu mikono unaona sasa, Mungu umeniepusha na majanga haya, niepushe na kikombe hiki. Ni issue ambayo tofauti kabisa. Yani mto Msimbazi kama mto Msimbazi ndio ni kama Mori ile, kwa sababu inachukua maji yake na kumwaga Lake Victoria, na ni mto ambao inachukua mikondo mingi sana ya maji. Sasa ikishajaa ina maana ina jam. Hata kama wewe mwenyewe unatumia pale kwamba wewe mwenyewe utapanda tu, kwa sababu unajua basi Mungu yupo. Lakini inapokuwa ni bahati mbaya kama hivyo, tayari unajua kabisa bwana, hapa sasa ni wapi nianzie, nifanye wapi. Na mimi toka kitambo sana, huo mtu naujua vizuri, na toka kitambo sana najua kabisa mto Mori kwanza nasaidia vijiji, yani vijiji, yani kama unavyojua Rorya ina watu kibao, na huo mto wanatumia pia watu kibao, na mifumo ilikuwa ni hiyo hiyo. Afu ingekuwa labda hata mifumo yenyewe sawa lakini wanaiboresha, maboresho hakuna. Hakuna. Jamani, tuweni na umoja, serikali ipo, wananchi ndio sisi. Tuombe na Mungu atutangulie tupate kivuko ambacho kidogo inawezekana tusiwe na wasiwasi tunapovuka kwenda labda sehemu ambazo sisi tunataka kwenda labda kufanya mahitaji yetu, kwa sababu lazima move kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa mahitaji yako kama binadamu. Huwezi kukaa sehemu moja. Ndio iko hivyo, yani ukweli na uhalisia ndio uko hivyo. Tuwe na umoja, serikali tusaidieni tupate kivuko ambacho Kina uwezo mzuri na yenye tija kwa wananchi na kwa miundo mingine pia.
Yetu ili uweze kupata kila huduma zaidi.
Asanteni.
Ochanga Media kutoka studio.